Mgonjwa hufai ukubali watu wenu wafinyiliwe, kwa sababu watu wengi ni wale uogopa utusiwa, kuambiwa nini nini. Lakini mimi pahali naona si tunaelekea pahali tutaachwa na wale Wakenya wengine, na tutaachwa na wale Wakenya wengine kwa sababu ya mistake yetu sisi wenyewe. Jana former deputy president aliongea mambo mingi sana. Ile imefanya leo nikuje niambie Wakenya ni ile kwanza alisema yule inspector IG wa polisi ni mtoto wa kutoka hapa nyumbani. Nataka kuambia deputy president, former deputy president, ile lugha ulitumia si mzuri. Sisi wakati tulikuwa opposition tulipigwa mpaka risasi. Mimi wewe ndio wa kwanza kupigia simu nikakuuliza, mimi mlemavu, askari wananiuliza nini? Uliniambia tutakaa kwa nyumba. Hata wewe kaa kwa nyumba saa hii. Serikali iko na wengine, ile utamu. Kumbe hata sisi watu wa opposition naweza kula kanyama starehe hoteli kama vile nilikuwa nateseka. Kaa nyumbani ndio ujue kupigania serikali iko ngumu. Huwezi kuwa wewe mtu yule amepewa na serikali au IG wa polisi si wa Nyeri, si wa Kerugoya, si wa Meru, si wa Mombasa. IG wa polisi ni IG wa Kenya mzima. Na nataka kuambia deputy president, ulindanganya, former deputy president, ulindanganya Gachagua. Ulindanganya na kitu moja. Wewe huwezi tafutia IG kazi kwa sababu yeye alikuwa hapa akiwa nini GSU. Yeye alikuwa commandant wa GSU. Na wakati alienda training na wewe ulikuwa ndio ulikuwa unaiba mahindi ya msanda. Watu wengi hawajawahi ambiwa ukweli. Kama unaendelea kutusiana tutakwambia peupe peupe. Na naomba marafiki wa deputy president wamwambie hivi, awakumbuse. Wakati yeye alikuwa ndio, alitoka kwa kiti ya ndio juu ya nini? Barua iko online, iko kila mahali. Alifutwa kwa sababu ya kuuza msanda. Tunaomba ujipie heshima, upumzike, kwa sababu marafiki wako akina Ndindi Nyoro, akina Wamuchomba, tuliwaambia wakuambia uresign. Saa hii unaongea ukiwa msituni, hata kusimama kitu huwezi simama. Saa hii wewe ni ngunia ya mahindi yenye imeoza imewekwa kando huko. Ile kitu nataka kukuomba ni ulituambia kikatiba, hakuna mtu Kenya hii ajui kikatiba. Yule deputy president yako ako kwa hiyo ofisi kwa Kithure Kindiki ni deputy president kisheria na kikatiba. Na kama wewe ulikuwa deputy president elect, nataka uniambie mlikuwa mnashindana na nani kwa kiti ya deputy president? Nataka utuambie Wakenya nani alikuapisha. Ile unadanganya watu wadogo hapo Mathira, usindanganye Wakenya bwana. Kiti ya deputy president, hata wewe sasa ukisimama president, ni wewe utachagua rafiki yako ni nani. Kiti ya deputy president hakuna pali popote mtu anachaguliwa. Ndio yule aliapishwa, wewe uliambiwa wewe ni nani? Ulipewa? Halafu unafikiria ni nani anaweza fanya kazi na wewe? Mtu hawezi ambiwa, hawezi sikiza. Affordable house ulijiambia ni mbaya. Wakileta mambo ya saa sijui what, yote ni mbaya. Ulikuwa unataka tu president afanye kazi na wewe aje? Ni kazi gani president angefanya na wewe na project zake zote wewe unasema ni corruption? Wewe ni deputy wa mtu, akikwambia hii unasema hiyo niliambia president ni mbaya. Wacha niambie watu wetu wa mlima. Mtu yoyote wa mlima ako na akili timamu na mtu ako na biashara, for now, for 8 years tutakuwa tunaongozwa na huyo Ruto mnacheza na yeye. Nilikubali mimi ndio naishi kupingana na Ruto. Wakati mlikubali Ruto akaingia State House, aliingia kama tuko na sheria, kama tuko na kisu, kama tuko na serikali, mkang'ang'ana, mlimuweka pale. Kwa hivyo inueni mkono, inueni mkono, Ruto ndio kila kitu. Na nataka kuambia former deputy president, heshima yako ingekuwa hivi, ungeenda unyamaze, ile tu pesa yote umeiba kidogo kidogo uko naye kwa nyumba, ungeenda ufanye kazi. Kwani Raila si mwanaume? Yeye ameishi kupigwa na tear gas. Umewahi sikia Raila akilia akitaja PS na ni mtu wa kutoka kwao Kisumu? Umewahi sikia Raila akiongea mfanyikazi yoyote yule ako kwa serikali akilia akisema afutwe? Ni bure kabisa bwana. Kuguswa na kakiti tu hivi. Kuja kuona mgongo yote ni vidonda, nimepigwa na viboko na maaskari. Kesi ni 72 na siliangi. Kwa sababu ukiamua kuingia opposition, ngojea makofi bwana ya serikali. Utakuwa hata unatoka unarudishwa tena na tear gas.
Homa mwaka. Hii mavidonda tunaponeza ni ya kupigania hii Kenya. Wewe ulisema Ruto ni mzuri, Wameru wakamchagua, Wakikuyu wakamchagua, kila mtu akamchagua. Kwa hivyo ngojea afanye kazi. Ngojea afanye kazi, na kama ulishindwa hiyo kazi yenu, ulishindwa kukaa na yeye, wachana na Kindiki. Kindiki naye hatawahi ongea kwa sauti. Kindiki hajazaliwa mtu wa kutusi mtu. Kindiki hajazaliwa hata wa kukujibu mbaya. Kindiki amezaliwa mpole. Mlikuwa na Kibaki anakaa kama huyo Kindiki. Mliongea, Kibaki ametutengenezea barabara zote zile ziko hii Kenya. Na aliongea na alikuwa anajua kuna Mount Kenya. Uhuru amekuwa hapa ametengeneza kazi zote za Kenya. Hajawahi sema tunashikanisha mlima. Alifanya kazi na akijua kuna mlima, mpaka watu wakalalamika. Wakasema maendeleo yote ile inafanyika Kenya ni ya hapa mlima. Ndio inafanyika hapa mlima. Lakini wewe kwa sababu mnasema wewe ni truthful man, sijui nani. Jana uliongea vizuri sana. Ukasema kitu ya kwanza, hiyo truthful man na hii mdomo yako haunaga, kwani hata mtoro kazi upigangi huyu mdomo asiki adabu. Jana uliongea vitu hata ilikasirisha hata mtoto. Ulisema truthful man, ulikasirika na Ruto kwa sababu aliinua kijana mmoja wa Murang'a. Akaenda Nyeri akasimamisha kijana mwingine. Kwa hivyo wewe umekosania na Ruto kufanya kazi yake kama president. Kitu nakuomba bwana former deputy president, ndugu yetu, hatutakuacha tu, wewe ni wetu. Na kuomba kura ukiwa nyuma ya mwanaume, hiyo sio kuomba kura. 2027, my friend, simama kiti. Simama kiti baba. Simama, simama kiti, wachana na kukaa ukiongea ukiwa kwa bibi. Simama kiti, hizo kura zote za Mount Kenya zenye umesema umekusanya, umewaweka pamoja, kupea vijana nafasi ya kujitoa kwa serikali, na hamjawahi kuwa nje ya serikali, kusanya zote, uwekewe kwa ndebe yako. Kwa sababu ya nini? Hii Kenya wale watu matajiri ni watu wa kutoka hapa mlima. Saa hii ukienda Eastleigh, hakuna hata mmoja na ulikuwa kwa hiyo serikali. Ukikuja huku hakuna. Juu yako ni mdomo. Hapa kuna mama. Mama mzee hapa alikuwa wife ya Magogo, alikuwa former CS zamani. Mama ananyeshewa, mashamba yake imeenda na Wahindi, imewekwa fence. Wewe unaongea kwa TV tu. Juzi Kindiki kuingia hivi, hiyo mashamba yote mama atarudishiwa. Mama alikuwa ananyeshewa, Kindiki amemjengea. Tunataka action. Na hamutapata matendo. Si tunataka mtu wa matendo na ni Kindiki, hakuna mwingine. Mtu yoyote wa Kenya, si Mount Kenya peke yake, na Mount Kenya haswa, yule ako na shida. Kindiki hataki mdomo kwa ma TV. Endeni pole pole, mumwambie tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Awafanyie. Juu mmezoea mtu wa mdomo. Alipiga mdomo mpaka mkakosana na Uhuru. Sasa hii tuko wapi? Alifanya pere pepe, pere pepe. Saa hii yeye mwenyewe analia, anasema Kanja atolewe kwa serikali, yeye ndiye alimuweka. Sijawahi ona mwingine anaombea commandant kazi. Mtu alikuwa commandant wa GSU. Wewe ulikuwa ndio. Ai bwana, na wewe Gachagua ndanganya wale wanakunywa mrithiki huu. Inaitwa mokacha bwana. Naye pombe hutamaliza. Kwanza ulikuwa unasema unamaliza pombe Meru. Nilikuwa nasikia hukumu. Umalize pombe nini wewe? Wewe. Kuna kikombe umewahi ona brewery ikienda hivi ama inaendanga huku? Sasa unaambia Ruto amalize nini? Wale watu wanakunywa pombe ni under 18. Mtu ndiye atajipanga na pombe. Hakuna kijana hapa. Hakuna mtoto wa shule hata mmoja anakunywa pombe. Sasa hiyo sio siasa, hiyo huwezi leta kama siasa. Wewe kama umeokoka, elezea mapasta mambo ya pombe. Kuna wale wanafanya biashara yake, kuna brewery, kuna Keroche hapa. Keroche ilikuwa ya mtoto wenu. Kibaki alikuwa huko, ilikuwa inakunywiwa. Uhuru alikuwa hapa, ilikuwa inaendelea. Sasa hii unataka umeianguza. Naomba Kindiki, biashara za watu, urudishe biashara za watu wote, na hata wale unaambiwa ndio anasimamia mlima, hakuna mtu anasimamia mlima. Rudisha biashara zote, mkulima wa kahawa apate haki yake. Kindiki, usaidie president, watu wa mlima wapate haki yao, juu walikuwa wamezuiliwa. Huyu ndio broker hata wa meli, hatutaki kuongea vitu mingi. Ulikuwa unaenda kumbroke huko, unafikiria Ruto ni nani? Si uliruka kumbroke kahawa, ukakatiwa wakati inaingia. Wewe tusiongee, ataongea siku moja. Kindiki, nakuomba hivi, kama ni maziwa, ng'ang'ana watu wetu wapate pesa yao ya maziwa. Kama ni majani, ng'ang'ana Wakenya wote. Wewe Kindiki ni mtoto umelelewa vizuri na umesoma. Wewe ni profesa.
Wachana na chairman wetu wa illiterate tuachwe na yeye huku kupiga mdomo. Mkulima wa kahawa apate haki yake, mkulima wa majani apate haki yake, kila mtu apate pesa kwa mfuko yake, aweze kurudisha watoto shule. Wale Wakikuyu wanasema na Wameru wanapigania Gachagua, na nyinyi piganieni Gachagua. Hata sisi tulipigania Raila, na hakuna mtu yoyote amewahi kuwa na ground kubwa duniani kama Raila Amolo Odinga. Na ndio hiyo tumechoka, tumeenda AU si kuomba kiti huko. Kwa nini? Ground haichaguangi mtu. Kudanganya community haiwezi saidia Wakenya. Na niombe Wakikuyu na Wameru, wakati wenu mko na daraja moja yenye imebaki ni Kithure Kindiki. Mkivunja hiyo, takuwa mnaona serikali zikipita na meno itakuwa inakuwa mchanga. Asanteni. Kuna swali? Yu. Raila yule aamini Raila ataingia AU isipokuwa Gachagua peke yake. Lakini wale wengine tunajua Raila ameshaingia AU.
Niko na swali. Kuna watu labda watafeel umetumwa, umelipwa hela ngapi na Ruto labda kuja kuaddress Gachagua. Labda kwa wale ambao watajiuliza hiyo swali utawaambia nini?
Kwani wakati nimeishi nikiwapigania nikiwa kwa Raila nilikuwa nalipwa na nani? Nimepigania miraa, nimepigania askari wakaongezewa mshahara, nimepigania walemavu saa hii wanapata, hata kama tunapata 2%. Mimi ndio nimeipigania. Ile kitu sitaki kwanza, yule anasema nimelipwa. Haleluya. Hata mlemavu akilipwa akule nyama. Wewe ulikuwa kwa hiyo serikali, Gachagua. Hii makosa unaitoa sasa, mbona huku unaongea momo? Acha kusumbua watu bwana. Na hii wale naambia ni watu wa mlima. Mi nawaomba kwanza, before mtake decision ya kupigana na serikali, kupiga nduru, pandeni mabasi muende Kisumu. Mahali tumeishi kwa opposition, mahali wameishi kwa opposition, ndio mtajua maana ya serikali. But ile kitu najua, wale wameishi kupiga kura zao na yule wamechaguliwa ameishi akichaguliwa. Tunaweza pinga, mnaweza kosa kupinga, lakini ile mimi natoa ni maoni yangu.